Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana madeni sugu. Usije hapa mbele, inua mkono wako mahali ulipo. Alafu funga macho yako. Inua mkono mahali ulipo, una madeni. Hujui unatokaje hapo. Inua mkono wako. Barasakatamakoriba yaba. Rimasakatakamakora kataba. Baba, watu hawa fedha na dhahabu ni mali yako, e Bwana. Ukaangalie mfalme wa uzima, ukawape njia ya kulipa, ukawape njia ya kulipa, milango yao ikafunguke, milango yao ikafunguke, na kila aliyefunga milango yao akashindwe kwa jina la Yesu. We ambaye una mradi lakini ule mradi ni kama unakufa, ni kama unakuagaaga, ni kama unaondoka. Ramakasakataba ribakatamaka rabakatamaka. Shetani, mahali popote uliposhikilia miradi ya watu hawa, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto haraka, shika moto haraka. Achia hiyo miradi, achia, achia, achia haraka, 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 katika jina la Yesu. Imetendeka. Bwana asifiwe. Naomba vijana wa kamera, wenyewe mnaofanya kazi kina Urea na wengine, mje hapa mbele nitii agizo la Bwana. Basorobokatama riskotama rasokotebakatama koraba riskorama kashatama koriba rasotome inalaba sotome arika sotabakayama riskama alesko arabaka askoriskatalika marobo setama iskorabakatama kateko rabaka rebesete makayama kotaba inarasotoma karabakatama. Baba, ninatii agizo lako. Mimi ni nani Bwana? Acha nikaacha kutii yale unayoniambia. Ninaweka mikono yangu juu ya vijana hawa katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyoniagiza, e Bwana majeshi. Vijana hawa wakabarikiwe na baraka zote za rohoni na za mwilini, wakainuliwe, wakatendewe mema mahali wanapoenda, popote wanapotembea. Bwana, neema yako iwe juu yao, kibali na upendeleo wako e Bwana vikaambatane nao. Naomba ongezeko juu ya maisha yao, ongezeko katika roho, ongezeko katika mwili, yale mawazo mema wanayowaza juu ya maisha yao, e Mfalme wa uzima, na familia zao, Bwana ukayatimilize katika jina la Yesu. Milango yao ikafunguke kwa jina la Yesu. Napiga kila vizuizi juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Na haribu makusudi ya shetani juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Wakabarikiwe e Bwana, kibali zaidi, neema zaidi, upendeleo zaidi, pokeeni katika jina la Yesu Kristo. Imetendeka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Asante. Nakumbusha tu kwamba kila siku ya Jumanne na kuwepo hapa kuonana na mtu mmoja mmoja, karibu kwa maombezi na ushauri, lakini pia tutakuwa na semina yetu ya Media Crossover kuanzia tarehe 30 mwezi wa 6 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7. Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka Mlima wa Moto, huwa tunakuwa na semina kila mwaka ya Media Crossover. Ni mojawapo ya maono ambayo mama ametuachia, tunaendeleza. Kwa hiyo katika semina hii